Oh yeah, kwenye line niko na mkuu wa shule ya Green Acres na huyu ni mwalimu ambaye amedumu kwa miaka 20. Hii ni kwa mujibu wa director wa shule ya Green Acres. And of course Green Acres ni moja kati ya shule ambayo wamepita mastaa kibao ambao wako kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Mhm. Mm.
Amepita pale Cyril, amepita pale Jux, amepita pale Quick Rocka, amepita pale Lulu Diva, amepita Country Boy. Au ni baadhi tu ambao nawafahamu wamesoma kwenye hiyo shule.
Wamesoma hapo.
So for now tutapiga story na mkuu wa shule ya Green Acres na anatuchana mastori kibao kuhusiana na Jux. And of course yeye mwenyewe ndo alihitaji sana kumzungumzia
Juma Jux.
huyo mtu, so tukaona sio mbaya tumpe mwalimu kile ambacho anakitaka, sinaelewa vizuri. So tuko na mwalimu hapa kwenye line na tunataka tunatamani kujua nje ya watu ambao tunamjua Jux kwenye muziki, wakati yuko shule Jux alikuwa ni mwanafunzi wa aina gani?
Kweli.
Jux alikuwa ni mwanafunzi mwenye nidhamu nzuri na mwenye kufundishika kirahisi.
Oh yeah.
Mwalimu sana sound kama yuko darasani fulani hivi, lakini sasa hivi kuna corona.
So, yuko darasani.
Sasa hivi kuna corona lakini hawaendi shuleni. Sasa sijui kama mwalimu yuko zake chimbo yuko zake chimbo huenda anaandaa madini kwa ajili ya wanafunzi ili akirudi watu wawe vizuri, sinaelewa vizuri.
Anaweza kana darasa nyumbani huko.
Yeah, man.
Anyways, ni tabia gani ambayo kubwa alikuwa nayo Jux kipindi yuko shule?
Ya, alikuwa anapenda sana kujisomea na mwenye msaada mkubwa kwa wenzake pale walipokuwa na mahitaji.
Mm.
Jux anapenda kujisomea. Anawasaidia wenzie pale wanapokuwa wanakuwa na mahitaji ya kutaka kujifunza, kujua vitu. Msimuone tu Jux ambaye mnamuona leo, mjue shuleni alikuwa ni mtu ambaye anaweza akawasaidia watu wengine, sinaelewa vizuri. Ni kesi gani ambayo ilikuwa inajirudia mara kwa mara kutoka kwake?
Kidogo alikuwa ni mzito kuamka asubuhi, lakini akiamka alikuwa ni kijana ambaye alikuwa very active.
Kwa swala la kuamka saa 12 asubuhi pale kwenye kuamsha ilikuwa ni zoezi, kipengele mpaka mtu aamke.
Zoezi.
Mivutano mingi sana. Lakini kipindi yuko shule, performance yake ilikuwaje upande wa darasani na elimu kwa ujumla?
Alikuwa mwanafunzi mwenye uwezo mkubwa kitaaluma na ufaulu wake kwa kweli ulikuwa ni mzuri, kwa sababu mara zote alikuwa akipata wastani wa daraja la A.
Oh yeah.
A.
Ticha hajatutengeneza kweli hapa.
Alafu na pembeni anajibu ile kama mwalimu eh.
Wastani wa A. Walimu wa wastani wa A. Kweli mwalimu au unatutengeneza? Oh, mkiingia kifua kidogo. Tukio gani ambalo alishawahi kulifanya akarudishwa nyumbani kujirekebisha au alitumwa kuleta mzazi na ilikuwaje?
Hakuna tukio lolote baya la utovu wa nidhamu ambalo unaweza kusema Jux alilitenda kipindi alipokuwa hapa Green Acres.
Ni mwanafunzi huyo.
Hajawahi kurudishwa na nyumbani?
Mm.
Tia mwalimu anaamua kumkingia kifua kwamba unajua yule msanii sasa hivi superstar atakuja atani mind mimi hapa nani.
Amna, lakini Jux anaonekana amna, umeona hata Jux alivyo mtu fulani hivi very smart, mpole, hana vitu vingi.
Mpole, mpole. Sema nashangaa Jux alikuwa ni yani wale ma smart boy wale wa shule, unajua wale yani
Shati jeupe
we kiatu.
kimepigwa polish kina.
Wewe. Watoto wakija form 1 pale lazima wavijua.
Ole wako mkanyage.
Watoto wakija form 1 wale wanavyoingia wale.
Mm.
Lazima viambaza wajigonge sana. Unajua jamaa kishakuwa mzuri alafu msafi shule anajulikanaga faster.
Don't step on my J.
Unaelewa?
Mm.
Anyways, ni adhabu gani ambayo I mean no, kipindi yuko shule aliwahi kuonyesha talent yake ya muziki na mkahisi huenda anaweza kaja kuwa msanii au mwanamuziki mkubwa?
Ya, ni kweli kwamba Jux alipokuwa hapa shuleni alionyesha ni kijana ambaye alikuwa na vipaji mbalimbali, kwa hiyo hili analolifanya tulilitegemea.
Walimu walilitegemea. Alikuwa na vipaji mbalimbali lakini ile analolifanya pia walilitegemea.
Mm.
Kauli kubwa sana hiyo inabidi uifikie. Alikuwa na vipaji mbalimbali lakini hili analolifanya pia walilitegemea.
Ila hili walitegemea. Du.
Sawa. Adhabu gani kubwa ambayo mlishawahi kumpatia kama mwanafunzi na ilitokana na nini?
Hakuna adhabu yoyote kubwa sana ambayo unaweza kusema ilitolewa kwake. Ni adhabu ndogo ndogo ambazo saa zingine zinakuwa ni za ujumla, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa mwanafunzi kukwepa.
Mm.
Zile za ujumla zile hazikopeki. Kuna zile za kuchelewa alafu mnapiga push up. Mimi nimezipiga sana. Mimi nakumbuka nilishavuliwaga cheo cha head girl hata kabla sijamaliza muda wangu.
Du.
Mtafuteni mwalimu wangu anaweza akamwambia vizuri. Maisha yake ya shule kwa wanafunzi wenzake kwa ujumla yalikuwaje?
Jux alikuwa ni mwenye ushirikiano mkubwa sana katika taaluma na pia katika michezo.
Michezo.
Okay.
Kweli?
Eh.
Michezo, mchezo gani?
Basketball.
Basi ndio mwalimu anasema.
So maana anafanya mazoezi sana na nini labda
Basketball au mpira wa miguu au modeling.
hajafafanua. Michezo.
Nidhamu yake kwa walimu ilikuwaje?
Eti model.
Alikuwa ni kijana mwenye adabu na mtiifu kwa walimu. Kwa kweli hakutupa usumbufu wa aina yoyote kipindi alipokuwa hapa Green Acres.
Kwa kweli headmaster ameongea kwa msisitizo sana.
Sasa mimi.
Yaani kijana alikuwa ni mtiifu sana kuanzia taaluma na nidhamu kwa ujumla. Kitu gani unatamani kumwambia au kumshauri leo Jux?
Kwa kweli ninatamani sana Jux aendelee kuwa na nidhamu na busara ili azidi kukuza kipaji alichonacho kwa faida yake binafsi, lakini na kwa taifa letu la Tanzania.
Omi anasema mwalimu anaweza kama ametengenezwa.
Mwalimu sio kwa fagio huo. Fagio mno.
Amemkingia yani hakuna adhabu, hajawahi kurudishwa nyumbani
Aise.
Wewe mwalimu, kwani mwalimu bado yuko online hapo?
yani. Mwalimu
Mwalimu.
Kapeperuka
wako
Kapeperuka.
kishajazwa.
bado online yetu, tunaweza tukazungumza mawili matatu, labda mwalimu unaweza ukaongea lolote.
Kapeperuka kishajazwa.
Mwalimu kesha sepa.
Akasha sepa.
Sasa unajua bana brand nini?
Usiniongelee vibaya, sio?
African boy.
Utaua brandi.
Unanielewa bana eh?